Endelea Mheshimiwa Frank.
Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha wa 2018/19 tulipitisha bajeti ya shilingi bilioni 672 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanapata maji. Lakini Mheshimiwa Spika, mpaka sasa fedha ambayo imekwenda kufanya kazi kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji imetolewa shilingi bilioni 343.4. Mheshimiwa Spika, tunajiuliza sana kama wabunge kwa kazi ambayo tunaifanya ndani ya bunge ya kupanga ya kutengeneza bajeti, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaidhinisha bajeti hii ili wananchi wetu waweze kupata maji. Lakini cha kushangaza, fedha haziendi kabisa kwenda kutekeleza shughuli za maji. Mheshimiwa Spika, mimi nataka nitoe mfano tu. Katika bajeti hii ya bilioni 672 kuna fedha karibuni shilingi bilioni 200, bilioni 185. Hizi fedha zilikuwa zinatokana na fedha za mchango wa wananchi kwenye mafuta ya petroli na dizeli. Lakini pia kulikuwa na fedha karibuni shilingi bilioni 229.9. Hii ni fedha ambayo Mheshimiwa Spika ilikuwa inatoka kwa washirika wa maendeleo ambao tulikuwa tunategemea kwamba hizi fedha zitaingia ili kuhakikisha kwamba zinatusaidia. Lakini pia kulikuwa na ruzuku ya serikali karibuni shilingi bilioni 285 ambayo ilitakiwa pia kuchangia ili kutimiza hiyo fedha bilioni 672 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maji. Lakini Mheshimiwa Spika, mpaka sasa hivi fedha iliyotoka ni kama nilivyosema ni bilioni 343 tu ndio iliyotoka kuhakikisha kwamba inatekeleza. Sasa ni nusu ya bajeti yote ambayo tulikuwa tumeshaipitisha kwenye mwaka wa 2018/19. Mheshimiwa Spika, fedha hii ambayo tunaitenga kila wakati na tunaipitisha inakuwa ni ndogo, na kila siku wabunge tukiwepo humu tunalalamika kwamba fedha ni ndogo sana, iongezwe fedha. Lakini cha kushangaza hata hii fedha ndogo ambayo inakuwa imeshapitishwa ndani ya bunge, Mheshimiwa Spika, inashindwa kutolewa na serikali ili kwenda kutekeleza miradi ya wananchi katika maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, katika kipindi chote hicho fedha ya mchango wa wananchi kwenye mafuta ya dizeli na petroli shilingi ambayo ilikuwa imetengwa shilingi bilioni 185 imetoka shilingi bilioni 155 imekwenda kutekeleza miradi ya maji. Lakini pia fedha ya wafadhili kati ya bilioni 229.9 fedha iliyotoka Mheshimiwa Spika ni shilingi bilioni 188. Ukizijumlisha fedha hizi Mheshimiwa Spika inakupa hesabu ya shilingi bilioni 343.4. Tafsiri yake ni kwamba serikali kwenye upande wa hazina kama ruzuku ya serikali bilioni 285 Mheshimiwa Spika haijaonekana katika hesabu inayoonekana sasa hivi hapa. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa napitia kitabu cha Mheshimiwa Waziri hapa kwenye ukurasa wa 100, kwenye ukurasa wa 100 nilikuwa napitia kitabu cha waziri kwenye ukurasa wa 104 na 105. Mheshimiwa Waziri amejaribu kuongea kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza na ni kwa nini wameshindwa kutekeleza miradi mbalimbali ambayo ilikuwa imepangwa. Tatizo kubwa wanalozungumzia kama wizara, wanalalamika kwamba fedha hazitoki kwa muda na fedha haziendi ili kutekeleza miradi, na hii imesababisha kukwamisha miradi mingi isiweze kutekeleza. Sasa Mheshimiwa Spika, kama wizara, serikali imeanza kulalamika kiasi hiki, ni wajibu wa bunge sasa kuchukua hatua kujaribu kuiambia serikali itoe fedha ili serikali, ili wizara ikaweze kutekeleza miradi hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, lazima tusimame tuangalie waziri wa fedha pamoja na hazina waangalie ni namna gani wanaweza kuwa wanatoa fedha ambazo tunakuwa tunazipitisha ndani ya bunge hili ili ziweze kwenda kufanya kazi na Watanzania waweze kupata maji. Sasa hatuwezi kuwa tunatenga kila siku fedha alafu baadaye hizo fedha haziendi kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, hili ni jambo ambalo linatushangaza sana, na ni wajibu wetu kama wabunge, ni wajibu wetu kama kiongozi wewe wa bunge kuhakikisha kwamba unalisimamia hili jambo na fedha zinakwenda kutoka. Maana nakumbuka mwaka uliopita ulijaribu kumweleza Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwamba kwa nini upeleki fedha katika miradi ya maendeleo kama ambavyo tumepitisha. Na sasa hivi ningeomba Mheshimiwa Spika, bunge lako hili lihakikishe kwamba serikali wakati wote tunapokuwa tumetenga bajeti yetu ni lazima bajeti hii ikatekeleze miradi kama tulivyokuwa tumeshapanga.
Sasa miradi iliyotekelezwa mwaka 2018 19 ni nusu ya fedha ambazo tulikuwa tumeshazitenga. Tafsiri yake ni kwamba mwaka 2019 na 20 tunakwenda kutekeleza vipolo ambavyo tutakiwa kutekeleza katika mwaka uliopita. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninaomba sana jambo hili lazima tulifanyie kazi. Lakini Mheshimiwa Spika, nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Msukuma pale amesema kwamba hataki shilingi 50 iweze kuongezwa. Watu wengi wanaweza kuona ni hoja dhaifu, lakini si hoja dhaifu Mheshimiwa Spika. Ni hoja ambayo ni hoja nzuri na inaendelea kutukumbusha kwamba tunavyozidi kuongeza tozo kwenye mafuta kwa ajili ya maji, tafsiri yake ni kwamba tunaongezea wananchi mizigo, tunaendelea kuongezea gharama wananchi badala ya kuwapunguzia gharama wananchi. Hawa Watanzania ambao tunawazungumza leo kuongezea kila siku mafuta, hawa wananchi wanalipa kodi Mheshimiwa Spika. Hawa wananchi kila siku tunaosema kwamba tuongezewe ni wananchi ambao tayari wanalipa kodi katika taifa hili. Kwa hiyo lazima tuangalie tunachokizungumza tunamaanisha namna gani. Je, kodi wanazozitoa wananchi na ambazo tunatenga kwenye bajeti hii, kwa nini serikali inashindwa kutoa fedha hizi na kwenda kufanya kazi? Mheshimiwa Spika, nimeshasema kuna fedha bilioni 285 zilitengwa mwaka jana ambazo hazina itakiwa wazitoe. Mpaka sasa hivi tukisema kwenye mahesabu ambayo tumeyapiga hapa kufikia bilioni 343 hutaiona fedha iliyotoka hazina. Sasa tunataka fedha za wananchi ziweze kutumika kama ambavyo tunapitisha bajeti katika bunge hili. Lakini Mheshimiwa Spika, madhara ya kutokuwa na maji safi na salama kwa wananchi ni makubwa sana katika taifa, kwa sababu wananchi wengi sasa wanaumwa matumbo na matumbo haya yanasababishwa sana na kupata maji ambayo ni machafu. Sasa serikali inaingia gharama kubwa sana ya kununua madawa, na tumekuwa tunajinasibu ndani ya bunge hili kwamba serikali inatenga fedha nyingi kwa ajili ya kununua madawa. Mheshimiwa Spika, kununua madawa kwa fedha nyingi sio sifa. Ni kwamba Watanzania wengi ni wagonjwa, Watanzania wengi wanaumwa, na ndio maana tunatenga fedha hizi. Lakini fedha hizi tunasababisha kuzitumia vibaya kwenye madawa kwa sababu hatutaki kutengeneza mazingira mazuri ya kupata maji safi na salama. Ni lazima tujikite kuhakikisha kwamba tunapatia wananchi wetu maji safi na salama, na bajeti zingine hizi zitakwenda kufanya kazi zingine ambazo zinahitajika zaidi, lakini hiki tunakihitaji wenyewe. Lakini Mheshimiwa Spika, pia kuna kiasi cha maji kwa mtu kwa mwaka. Mheshimiwa Spika, ukiangalia katika takwimu mwaka 1961 kiasi cha maji cha matumizi ya maji kwa mtu mmoja mmoja kwa mwaka ilikuwa ni ujazo wa mita za ujazo 7862, lakini mpaka mwaka 2018 sasa hivi zimeshuka mpaka 2300. Mheshimiwa Spika, hii inatoa picha gani? Ni kwamba serikali haijaweka uwekezaji mzuri ili kuweka uwiano mkubwa kulingana na ongezeko la Watanzania katika taifa hili. Ni lazima tuone, na ndio maana mjumbe mmoja jana amesema tunakoelekea Tanzania sasa hivi tuko kwenye mstari ambao uko kwenye hatari ya kukosa maji kabisa, kwa sababu wananchi wanazidi kuongezeka, lakini uwekezaji unazidi kushuka. Angalia katika bajeti ya mwaka huu Mheshimiwa Spika, bajeti ya mwaka huu Mheshimiwa Waziri anahitaji bilioni 610 ili kutekeleza miradi kila mwaka.
Asante mheshimiwa.
Sasa bajeti inazidi kushuka Mheshimiwa Spika. Asante sana.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe.